Leo hii hapa watu wanavyokuja wanasema kwamba Mangungu kaa pembeni, wanachorejesha kwenye akili yao ni ile kauli ambayo haikuwa na uhalisia kwamba mwenyekiti kwa nguvu yake yeye anaweza akampiga mtani mfululizo. So kinachokuja kumhukumu leo hii hapa mzee wangu ni matamshi yake, ni kauli zake na ahadi zake kwenye uchaguzi mkuu.
Okay.
Lakini MC Paul, Mangungu si ndio anasimamia klabu kwa upande wa wanachama,
Maslahi ya wanachama, sahihi kabisa.
Kwa hiyo hata anapoenda kuzungumza kule kwenye vikao, maana yake lazima asimamie hoja ambazo zitakuwa zina maslahi ya wanachama.
Sahihi kabisa.
Na akiona mambo haendi ndivyo sivyo kwa upande wa wanachama, yeye ana wajibu ya kutoka na kuzungumza na wanachama, kuambia kile ambacho kinaendelea kwenye bodi.
Sasa kwa mfano
Muda gani?
Naam?
Muda gani? Muda gani?
Kilomanga vipi shehe?
Muda?
Muda ambao anatakiwa kwenda ni muda gani?
Kwa sababu nakumbuka Swedi Nkwabi alishakuwa mwenyekiti.
Hujajibu swali langu, hebu acha maelezo mengi. Muda gani ambao unatakiwa atoke yeye akaenda kuambia akiona mambo yamekaa
Kuongea na
Unaweza
sawa sawa?
wanachama.
ukaitisha mkutano wa dharura kwa sababu huwezi kusubiri mambo yaharibike alafu mpaka mkutano mkuu
kuitisha mkutano wa dharura kwa wanachama au wa bodi?
kwa wanachama, kwa sababu mambo yanaharibika hayo ambayo sasa pengine haendi sawa, kwa sababu Swedi Nkwabi alijiuzuru kulingana na namna anaona kwenye bodi kule hawaendi pamoja kwenye boti moja.
Okay. Then awaambie kitu gani wanachama wakati huo?
Unajua kujiuzuru ni utashi wa mtu kwanza.
Of course.
Kujiuzuru ni utashi wa mtu yani. Kinachotuhukumu sisi ni kitu kimoja tu yani. Tunahukumiwa na kanuni na taratibu. Sio kama unaelewa vizuri hapo. Unahukumiwa na kanuni na taratibu. Bahati nzuri tunapokaa tunaitengeneza katiba, tunatengeneza wote kipengele kwa kipengele. Imepita, imepita. Hiki kimepita, kimepita. Tunatoka pale kinakwenda kusajiliwa.
Alafu ndio kwa mfano nyingine zinakuwa nyingi.
Umeelewa? Kinatoka pale kinakwenda inaenda kusajiliwa serikalini. Unaweza kuona jambo linakwenda bado haiwezekani. Kila jambo litakalokuwa zito ambalo litakuwa unaona limeshindikana, yani wewe utoke uende kuitisha mkutano wa dharura. Utaitisha mikutano mingapi ya dharura? Hiyo mkutano kwanza ni gharama, kitu ambacho unatakiwa kujua. Mkutano ni gharama. Hizo gharama zinakwenda upande wapi? Of course, kwanza kukubaliana kama ni mkutano wa dharura ni lazima mkubaliane wote, huu ni mkutano wa dharura. You understand?
Kuna viongozi wa matawi lakini pia
Ndio maana nasema nafasi yao iko wapi kwenye katiba mpya ya klabu? Hiyo nenda hapo tu. Kama tulikaa tukapitisha katiba na hao unaowasema wanayo nafasi gani ya kuweza kutoa maoni yao? Mtajikusanya mkaenda mkatoa maoni yenu na nini, basi yatakwenda itafanyiwa kazi kwa mujibu wa utaratibu.
Na pale hajajiweka.
Sio kama unaelewa ni?
nakuelewa vizuri kabisa.
It's a matter of utaratibu tu, hakuna kitu kingine. Ndio maana moja kati ya maeneo nikwambie sasa kitu kimoja. Utakasirika, utanuna, utafanyaje, uchungu uko pale pale. Moja kati ya maeneo magumu yaliyokuwa yanaukabili mpira wa nchi hii na taasisi zake yalikuwa ni ishu ya kamati za maadili. Kwa nini kamati za maadili ziliwekwa? Walikaa tukapigizana kelele, tumekaa. Mzee Ashford Mamelodi akaambia, unajua shida yenu iko wapi? Nyie mtagombana hapa kila siku. Shida yenu iko sehemu hii moja tu. Ni kamati za maadili. That's why hata huko nyuma FIFA kina mzee Blatter wakaja kutengeneza hizi kamati za maadili ambazo hizi ndizo ziliweza kuweka sawa sasa miongozo ya uendeshaji wa taasisi hizi ambazo zinahusu taasisi za mpira. Si hatutaki sijui serikali iingilie, sijui mambo interference ya kutoka sehemu gani, mpira ni wa kwetu na nini. Yote imetoka kule, na ndio utaratibu wa mpaka ile katiba ya mifano kutoka juu mpaka huku kwetu chini. So kwenye mazingira hayo unachokiona, haya mambo ya kuamka, ya kupinduana, ya kufanyaje, hayapo tena katika dunia ya sasa.
Yalishavuka huko.
Sawa.
Yalishapitwa na wakati, kwa sababu sisi ndio
Na
Sawa, MC sawa.
ambao tuliamua wenyewe tukakubaliana au sio sisi tulikubaliana, tukainua mikono tukasema ndio.
Sawa.
Kwamba mwenyekiti wetu wa wanachama akawe ni mjumbe tu ndani ya bodi, asiwe mwenyekiti wa bodi.
Tukasema ndio. Tulikubaliana tukasema ndio. Umeona bwana?
Hata timu ikihitaji wachezaji wenye quality fulani na kurugenzi ya fedha isipoidhinisha hiyo fedha, mwenyekiti wetu sisi wanachama hatakuwa na haki ya kuhoji.
Yeah.
Sawa, tumemaliza.
Inawezekana haya yanauma. Inawezekana haya yanauma sana.
Inauma.
Basi haya yanauma.
Lakini unatakiwa kuyachukua.
Lakini ndio. Lakini si ndio ukweli wenyewe.
Ndio ukweli.
Na.